Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yangu naitwa Mwalimu Abraham Rafael Shafuri, ni mmiliki na mkurugenzi wa shule inaitwa Perfect Destiny, iko Mkuranga mjini. Siku ya leo tumekuwa na hafla kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2022 na kuwapongeza walimu wetu ambao walihusika kuyatengeneza hayo matokeo. Matokeo yetu ya mwaka 2022 kwa darasa la saba, shule yetu ilifanya vizuri kabisa kwa ngazi ya wilaya. Tulivyoangalia wastani, shule yetu imepata wastani mkubwa kuliko shule zote katika wilaya yetu. Lakini katika mkoa tulipoangalia wastani wa shule zote za mkoa, shule yetu imezidiwa na shule tatu, kwa hiyo imeshika nafasi ya 4. Tukaona ni vizuri tupongezane, tutengeneze katafrija kidogo kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia tuwape walimu motisha wale ambao walifundisha hayo madarasa ya mitihani. Wanafunzi wetu wa darasa la saba wote walipata wastani wa A, na wastani wa alama kwenye shule yetu ulikuwa ni alama 274. Tulipata daraja A na shule yetu imewekwa kwenye kundi la shule bora kabisa hapa nchini Tanzania. Darasa la 4 wanafunzi wetu walikuwa 25, wanafunzi 23 walipata wastani wa daraja A na wanafunzi wawili walipata wastani wa daraja B. Kwa hiyo leo tumetoa motisha kwa walimu na wafanyakazi mbalimbali, na motisha ambayo tumeitoa kwa wafanyakazi hao ni takriban shilingi milioni 5. Tumeona tuwapongeze ili waendelee na moyo huo huo wa kujitoa, kujitolea na kujituma ili wanafunzi wetu waweze kupata elimu bora kabisa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alex Mshana, kwa sasa ni kaimu mwalimu msaidizi wa mwalimu mkuu hapa Perfect Destiny. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Kikubwa kilichofanyika mwaka jana ilikuwa ni ushirikiano baina yetu sisi viongozi na walimu, lakini pia special program zilisaidia kwa sababu watoto walikuwa wanaamka tunaingia darasani saa 12 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo ilisaidia sana. Lakini kingine, mitihani mingi ya taasisi mbalimbali. Tulifanya mitihani na taasisi kama KES, MADEP, MOFET na PESNO. Hizo ni taasisi ambazo tulishirikiana nao kwa karibu, wakatutungia mitihani, tukainunua, tukafanya, wakaenda kusahisha, wakatuletea majibu, na kila taasisi tulifanya mitihani minne. Sambamba na hilo la mitihani ni kwamba tulifanya mitihani ya mock karibia kila mkoa wa Tanzania bara.